Malawi inaendelea kuhangaishwa na mauaji ya watu yanayohusishwa na unyonyaji wa damu. Tayari watu wanane wamefariki wakiwemo wawili waliokutwa na umauti hapo jana Alhamis katika mji wa pili kwa ukubwa wa Blantyre. Tetesi za watu kufa kwa kunyonywa damu zinatajwa kuwa zilianzia katika nchi jirani ya Msumbiji, japo bado haijawekwa bayana nini chanzo cha tetesi hizo, huku mamlaka za serikali zikiuelezea umma kuwa huo ni uzushi tu. Florian Kaijage ana maelezo kamili.
Hapa ni eneo dogo la makaburi katika maeneo ya vijijini wilayani Mulanje nchini Malawi. Wakazi wa eneo hili wamekusanyika ili kutoa heshima zao za mwisho wakati wa maziko ya Christina Mate na mtoto wake wa kiume wa umri wa miaka 32 John Paul. Nyanya wa Kristi, Esnat Kondani, anasema mjukuu wake na kitukuu chake walituhumiwa kwa kuwanyonya watu damu kabla ya kuuawa baada ya kupigwa na kundi la watu.
Ndiye anali ndi chikwama chawocho, komanso anali ndi matiresi amene amati akafuna kugulitsa
Mjukuu wangu alikuwa na mtoto wake wa kiume ambaye alikuwa amebeba gunia mgongoni mwake na lilikuwa na mifuko mingi.
ndiye akafuna kuyenda amaphwesa matiresi aja kuwapindapinda kudzasomeka m'mbali mwa chikwama.
Na miongoni mwa vitu vilivyokuwemo ni godoro la kujazwa upepo. Wanakijiji wenye hasira walipoona vile na chupa maalumu ya maji ya kunywa alikuwa ameishikilia, wakafikiri ni mnyonya damu na wakaanza kumpiga, na wote wawili wakauawa.
Ndiye matiresi aja amakhala ngati chonchi, chikwama chija chakulakula amaopsedwa ndi chiti chikwama chimenechi. Ndiye anali ndi chikwama chawocho, komanso anali ndi anthu amaopsedwa ndi chiti chikwama chimenechi.
Imani za kishirikina zimeshika mizizi katika maeneo mengi ya vijijini nchini Malawi. Na hii si mara ya kwanza kuzuka kwa vurugu na mauaji yanayohusishwa na tetesi za unyonyaji damu, maana ziliwahi kutokea mwaka 2002. Wimbi la mauaji limeukumba pia mji wa Blantyre ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini Malawi, ambako polisi wamethibitisha kuuawa kwa watu wawili hapo jana Alhamisi. Ripoti ya idara ya ulinzi na usalama ya Umoja wa Mataifa UNDSS imeonyesha kuwa magenge ya watu wanaodai kuwasaka wanyonya damu yanaweka vizuizi barabarani katika maeneo mbalimbali na kusababisha Umoja wa Mataifa kuondoa baadhi ya watendaji wake kwa kuhofia usalama wao. Vyombo vya habari vya Malawi vimeripoti wazazi wanaokwenda kwenye shule ili kuchukua watoto wao kutokana na kukosa uhakika wa usalama. Mmoja wa viongozi wa eneo lililokumbwa zaidi na mauaji amesema anajitahidi mno bila mafanikio kuelimisha watu kuwa huo ni uvumi tu.
To convince them. I'm convincing them.
Nimejaribu kuwashawishi, ninawashawishi, najaribu kuliambia kundi hili, lakini bado hawachukulii kwa uzito, kwa sababu baadhi ya viongozi wa genge ndio wanaeneza uvumi huu.
But still, people are not taking because of gang leaders who are spreading this rumor. So I want, in fact, I
Kwa hakika nimeliambia baraza, kwa nini hatuwezi kuchambua viongozi wakuu wa genge hili na kuwauliza wanajisikiaje na wanafahamu nini kuhusu hizi taarifa?
why can't we just pick up the ring leaders, them, how they feel about this story, how they know about this story? They should come to the open and tell people.
Wanapaswa kuja hadharani na kuwaeleza watu, maana wanasambaza uvumi na kusababisha watu kuishi kwa wasiwasi.
They are just spreading the rumors there and making people to live in fear. People are living in fear just because of them.
Watu wanaishi kwa hofu kwa sababu yao.
Convince them. I'm convinced to live in fear. People are living in fear just because of them.
Rais wa Malawi Peter Mutharika tayari amesema kuwa taarifa za mauaji yanayoendelea zinasikitisha mno. Florian Kaijage, Azam News.